Oe, zamu ya nani kulipa umeme? Umeme umekata afu mimi nataka kupumzika, nimechoka sana.
Kama zamu yangu nishamaliza, mwenye zamu ni huyo.
Watu wengine tunalipa umeme kwa wakati afu watu wanakuwa wasumbufu.
Vipi?
Fresh baby.
Poa.
Umeme umekatika. Alafu nataka kupumzika.
Aha. Poa, utawaka basi sio muda mrefu. Halo? Eh. Amefariki? Oh, pole. Pole wife. Kwa hiyo unafanyaje? Unaenda wapi? Unakuja nyumbani? Nyumbani huku? Ah, sawa. Ah, sawa. Haya. Halo? Jeff. Upo wapi?
Sasa sikia Jeff. Nahitaji kukuuliza swali moja tu dogo. Na nina imani majibu yake unayo. Hivi rafiki wa kweli anakuwaje Jeff? Ndio. Nataka kujua rafiki wa kweli anakuwaje. Ha? Ni yule anayeumia pamoja na rafiki yake. Sawa. Sasa Jeff, nisikilize. Naomba uje nyumbani mara moja. Haraka Jeff, njoo. No, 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 no. Jeff, njoo, njoo haraka, haraka. Saizi, yes, saizi. Ndio. Haya, poa. Mke wangu.
Hivi unajua sina hata shilingi.
Pole sana mke wangu. Alafu umesema amekufa.
Na hujanielewa vizuri. Amezidiwa.
Sasa nikajua umesema amefariki, ndio maana nimekaa hapa nikaa naumia, nalia mwenyewe. Fanya kitu kimoja wife. Wewe si unachezeshaga michango michango wewe. Chukua hela za watu hapa zikusaidia, afu utakaporudi utafanya mambo yako. Au hujui kufanya mamashi wewe.
Kwa nafikiri kama kungekuwa kuna hela humu ndani mimi ningepata shida. Najuta hata zile hela kuzitoa. Ningekuwa najua kabisa kama kuna tatizo liko mlangoni.
Usiseme hivyo. Matatizo kama haya hii sio harusi. Matatizo kama haya yanakuja tu kama hivi, yanakuja. Yanakuja. Angalia hela za mchezo.
Yaani hata sielewi mwezio kama itatosha hata nauli hela iliyokuwepo humu. Na hata mtu akumuingia saizi hata sijui.
Angalia wife, wewe huwezi kukosa hela, hata wenzi unaocheza nao huko wanaweza watakuazima tu.
Hamna mume wangu. Mbona mpaka natoa vitu vingine siri. Hatari, siku ya kufanyani miti yote inateleza.
Wife, mimi najua umechoka sana, kwa hiyo kuinama inama hapo usije ukavunja mgongo. Wacha nikuokotee mwenyewe.
Haya, asante mume wangu.
Nakuokotea mimi mume wako, nipo hapa. Icha.
Asante mume wangu.
Mimi
Hatari.
nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Unajua hata hivi naumia sana kuacha uende peke yako wakati ilibidi uende na mimi.
Yaani unafikiri kama nauli ingekuwepo ilikuwa tu tuende wote, lakini kwa kuwa nauli haitoshi na hakuna, wewe acha tu mimi niende.
Ila
Alafu chochote kitakachotokea nitakujulisha.
nakwambia sasa. Mimi hapo nabaki mwili, lakini roho inaenda na wewe huko.
Mimi ngoja niende. Ila kuna hela mchezo utaletwa hapa shilingi 20,000.
20,000? Sawa.
Utaichukua wewe kwa ajili ya matumizi ya siku mbili tatu hizi ambazo mimi nitakuwa sipo.
Wife, mimi nashukuru sana. Unajua mimi ndo maana wewe nakuitaga wife material. Wewe ni mke na nusu kwangu. Yaani wewe ni mke afu kuna mwingine kaongezeka nusu. Nakupenda.
Sasa sio tena ndio hiyo hela uichukue uende ukashinde vilabuni huko. Oho, tutakosana.
Nitakuwa nanunua chips na kuja na ganda.
Ingo ya nani hapa?
Nguo zako hizo hivi.
Ah, mimi sina dela la hivi.
Dada. Ndo niko njiani dadangu, nakuja jamani. Mungu wangu. Nakuja. Wewe, mbona?
Bladi,
Baba, mbona sikuelewi? Umenitoa kule mkuku mkuku umenileta hapa. Kuna tatizo gani kwa?
mama yako hayupo sawa kule ndani kabisa, hayupo sawa, na ndio maana unaniona kwenye hii hali, na ndio maana nimeona tusimpigie kelele kule, tuje hapa tuongee. Hebu sema una shida gani?
Hebu ngoja kwanza. Mama unasema yupo sawa, mama yupi? Kwa sababu huku nilipotoka nimemwacha mama kazini kwake.
Kwa hiyo Bladi, kwamba mimi nakudanganya sio? Kwamba mimi nina masiara na wewe sasa. Yaani mimi nakwambia mama yako yupo ndani anaumwa, unasema umemwacha kazini. Kwamba mimi nakudanganya sivyo? Afu Bladi, mbona unanifanya mimi mtoto mwenzio? Hebu ongea shida yako sasa. Haya tuachane nayo. Mimi sina kudanganya. Ongea shida yako, unasemaje?
Sawa, tuachane na hayo. Kikubwa nilichokuitia hapa baba, polisi wananitafuta. Wazazi wa yule binti wamechachamaa, wanasema tupeleke huduma, kwa wanataka wanikamate.
Bladi, tayari hilo ni shida sasa, ni tatizo unaniletea mimi. Eh? Unakuja nakwambia nina matatizo na wewe tena unaniletea tatizo lingine. Eh? Ni sahihi. Kama anaongea kwamba hatujapeleka huduma, ni kweli. Tumepeleka kitu gani sasa? Kama wewe mwenyewe hata 3,000 tu upeleki. Hata 2,000 na kushinda kupeleka kwa mzazi mwenzio. Kwa hiyo Bladi, unataka mimi mkeo nikulelee mimi? Yaani mpenzi wako nikulelee mimi kweli? Eh? Ah. Bladi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unashindwa hata kuhangaika kupeleka chochote. Wapo sahihi kuongea hivyo. Unataka waongee nini sasa? Unataka waseme nini? Wapo sawa. Afu Bladi, kitu ambacho hujui, mimi baba yako sina hela. Hata yule mama ametubeba, mwisho wa siku atachoka. Anatubeba tu. Eh? Lakini wewe hata hujishughulishi, yani wewe mimi nilivyokuzaa nikakupa jina Bladi nikajua kwa utakuwa Bladi kweli yani, lakini hakuna kitu. Hivi kichwani kuna nini huku? Eh? Kazi umalaya umalaya tukufuata. Pumbavu kabisa.
Tatizo baba, kila muda nikija kukuletea taarifa kama hizo unanifokea. Vitu vingine hivi vilivyokukaa kuongea. Sasa mimi wakinipeleka jela kwenye umri huu mpaka miaka 30, nitakuwa kwenye umri gani mpaka natoka?
Jela. Sasa akikupeleka jela si ndio ushukuru? Bora uende jela. Wewe si unajiona mdogo, wewe nenda jela. Watafurahi kwamba umeenda mbichi mbichi. Eti mtoto mdogo. Haya makubwa uliyofanya umeyafanyaje? Ungekuwa mdogo ungeyafanya haya makubwa. Bladi, sikiliza, mimi na mambo yangu hapo. Nina matatizo yangu, mimi naomba uniache. Tena sipo sawa kabisa, hata macho yako yananiona sipo sawa. Kwa hiyo naomba uniache. Kama ni hili tutaongea, kama ni kesho au kesho kutwa tutaliongea. Kwa saizi naomba uniache. Tena naomba uniache kabisa yani. Sijui unanielewa, naomba uniache. Kabisa niache.
Bwana nilivyokuona hapa hivi. Mguu kwa kuja kwako. Haya.
Mguu wangu vipi?
Mbona umefeli leo?
Nimefeli kitu gani sana?
Hujui au?
Sababu ongea basi. Sijui kitu gani.
Najma yuko?
Najma?
Umjui leo. Najma yuko wapi?
Sio kwamba simjui. Najma katoka mimi nyumbani kwangu. Sasa unavyoniuliza Najma yupo wapi ndio maana nauliza.
Wewe ni mpuuzi wewe. Kumbe ni huna akili wewe.
Ametoka saa ngapi? Ibra, usinivuruge. Ibra, huyo ni mdogo wangu. Sawa? Hapa mtaani hana mtu ambaye anamfahamu zaidi kwangu mimi na wewe tu. Sawa? Namtaka mdogo wangu. Ibra, usinichanganye.
Sabra, nisikilize basi, nisikilize. Najma alitoka nyumbani kwangu.
Sasa unajiona mzima wewe. Aya, amekwenda wapi? Au mmemfanyia wewe na mkeka visa, mmempiga eh?
Umeona sasa unakwenda. Umeona unachokiongea. Sasa mke wangu kwenye mazungumzo haya anaingiaje?
Ah. Sasa basi tuelewane.
Usifanye hivyo bana.
Ah, tulie basi.
Unaita mambo ya kishamba.
Nasemaje wewe kenge wewe? Mimi ni mshamba?
Unaita mambo ya kishamba. Nisikilize basi Sabra. Biashara mimi na wewe tumeifanya mimi na wewe.
Okay.
Masuala ya mke wangu yanaingiaje hapa?
Yaani natetea haki yangu eti mimi ni mshamba. Sasa basi, umeona ilijua kiza kisiingie. Namtaka mdogo wangu. La sivyo, Ibra, la sivyo, natoa mguu naenda kwa mke wako kumwambia kila kitu.
Afu Sabra, mbona kwa hivyo? Eh? Mimi nimekwambia kwenye issue yetu masuala ya mke wangu asiingie hapa, anaingiaje?
We jiumeume, maana mko kigumizi.
Ah.
Jiumeume hivyo. Hivyo jiumeume.
Lakini Sabra, sikiliza. Umejaribu kupita kwa marafiki zako, umemwangalia yupo.
We ni mpuuzi nini wewe? Nimekwambia ule hana rafiki yoyote hapa. Kiza kikiingia, namtaka mdogo wangu.